Hatimaye Don Design, rafiki mkubwa wa AKA aliyekuwa naye pamoja siku ile aliyouawa kule Durban, ambaye vile vile kutokana na zile video za CCTV kusambaa na yeye kuonekana akiwa nje akijinyoosha vile kupiga miayo, watu wengi wakamhisi kwamba alikuwa anawasiliana na wauaji, kwamba alikuwa najua kilichokuwa kinakwenda kutokea pale ama alihusika katika mipango ya mauaji yake. Amefunguka sasa kupitia Instagram naye akitoa maneno yake kutokana na kifo cha mshikaji wake. Ameandika kwa kuweka picha kadhaa katika posti hii na kusema, moyo wangu umevunjika na siku kadhaa zilizopita zimekuwa ni kama ndoto. Naandika haya kwa ugumu sana. Najaribu kuweka maneno ni vipi ulikuwa na maana kwangu. Sikuwahi kamwe kuwaza kuwa nitakuwa naweka pamoja ujumbe kama huu. Naendelea kufikiria nyakati zote tulizokuwa pamoja, nikirudia kuzicheza kumbukumbu zetu pamoja. Natamani ningekuwa na nafasi ya mwisho kukushukuru kwa kuonesha maana ya kweli ya ukaka. Nina deni kwako kwa kuniamini, kuamini ndoto zangu na maono ya matamanio, hasa nyakati zile nilipokosa imani hiyo. Naduazwa na yote uliyofanikisha kwenye maisha yako. Nidhamu yako ya kazi haina kifani. Ulifuata njia yako kwa uaminifu na utu. Nitajaribu kwa uwezo wangu kufuata njia uliotengenezea. Kwa Uncle Tony, Auntie Lynn, Steph, Baby K, Nadia na Zingle, kwa huruma toka moyoni, Mungu aiponye mioyo yenu na kuziliwaza roho zenu. Sala zina nguvu ya kubadilisha maumivu na kuinua nafsi zenu na kukikabili kipindi hiki. Nawapenda. Kiernan, umeondoka kwenye dunia hii bila mimi, ila siku moja katika moyo wangu wa mioyo naamini tutakutana na kuwa pamoja tena. Pumzika kwa amani. Love, Don Design. Huo ndo ujumbe wa Don Design ambaye kwa sasa amemute comment zote kwa sababu watu wengi sana wana hasira naye kwa sababu wanaamini zile shutuma zinazosemwa mtandaoni kwamba huenda kweli alihusika na kifo hicho. Lakini kama ameweza kuandika hivi, lakini pia katika mazishi kuanzia kwenye memorial service pamoja na mazishi yake alikuwepo na mama yake AKA alimtaja kwenye memorial pale na kumwambia I love you my son. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.